Mawimbi ya kisiasa yanavyozidi kuchacha, ndivyo wanasiasa waliowapiga mbizi wanajikita kuyapigia mbizi. Na viongozi wa kisiasa wanapojipanga, wengi wanazidi kugura vyama vyao na kujiunga na mirengo wanayokisia kuwa itawapa nafasi katika serikali ijayo.
Musalia, the Luhya community will never be auctioned. Never be auctioned to UDA.
Mwondoko huu umewafanya baadhi ya viongozi wanaoegemea chama kipya cha DAP kuandaa mkao na Rais Uhuru Kenyatta Jumanne, jambo ambalo linaonekana ni kupanga karata ya kupata uungwaji mkono wa jamii ya Mulembe katika muungano wa Azimio.
Mimi niliuliza baba, endelee asiendelee? Aendelee asiendelee?
Hata baada ya mkao huu, baadhi ya viongozi wa UDA kutoka magharibi mwa Kenya wanasema wanaungana kuwashabikia vinara wa ANC na Ford Kenya kuwa wasemaji wa jamii ya Mulembe, wakiwataja wana DAP kama wasaliti.
If you have gone to State House, Luhya members of parliament who are called today to go and ask for money, farmers for money, who have not been paid in sugarcane, Nzoia Sugar Company, we shall agree with you. But if you have gone to eat ugali, which is so common for people who come from Western to go to State House, go and eat that ugali and it will joke you. People in Western are bright enough.
And to give a warning to those who went to State House that Western has changed from Sunday to today. Western Kenya is rallying behind Honorable Dr. William Simiyu Samoei Arap Ruto.
Simiyu.
And we are all there in UDA, and Ruto is there as the fifth president of this Republic of Kenya.
Oh, yes.
Haya yakitokea, mbunge Shakir Shabir amesema anaendelea na mikakati ya kuwasilisha bungeni ripoti ya madai ya unyakuzi wa ardhi unaosemekana kuendeshwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi alipokuwa waziri wa serikali za wilaya.
Over. At this moment as I speak, all that land in Machakos is still sitting, as I don't know whose name it's gone into, but it has not been returned to the government. It has not been returned to the Maasai. It has not been returned to KWS.
Hatimaye, kwa mujibu wa viongozi kutoka kaunti ya Nakuru, maandalizi yamekamilika ya mkutano wa Jumatano katika uwanja wa Furaha, kaunti ya Nakuru, baina ya vinara wa ANC, UDA na Ford Kenya. Zablon Macharia, Undugu TV.